Leo kwenye The Chanzo Morning Briefing tumekuandalia yafuatayo. Samia aliambia jeshi la polisi haliwezi kujichunguza lenyewe. Ukame waua mifugo zaidi ya 300,000. Wanahabari sita wamewekwa kizuizini wakati wakitimiza majukumu yao. Harambee ya kuchangia mawakili kesi ya Mbowe yaendeshwa mtandaoni. The Chanzo imekuandalia muhtasari wa habari kubwa zilizoripotiwa Februari 4, 2022, na mimi ni Rausat Swedi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema jeshi la polisi haliwezi kujichunguza lenyewe katika tuhuma za mauaji yaliyofanywa na maofisa wa jeshi hilo mkoani Mtwara. Hivyo amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuunda timu itakayofanya uchunguzi huru.
Haiwezekani jeshi lifanye mauaji, jeshi lichunguze lenyewe. Ndugu zangu wananchi na Watanzania, nimemwelekeza Waziri Mkuu aunde kamati nyingine iende ikafanye uchunguzi wa mauaji yaliyofanywa na jeshi la polisi.
Rais Samia ameyasema hayo jana wilayani Magu alipokuwa njiani kuelekea mkoani Mara kwenye kilele cha maadhimisho ya miaka 45 tangu kuzaliwa kwa CCM yanayotarajiwa kufanyika leo Februari 5, 2022. Tayari ofisi ya Waziri Mkuu imetoa taarifa kwamba imeshatoa maelezo kwa timu ya watu 9 kuchunguza sakata hilo na kuwasilisha majibu ndani ya siku 12. Waziri Mkuu pia amemtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kuwahamisha vituo vya kazi maofisa waandamizi wa jeshi hilo wa mikoa ya Mtwara na wilayani Kilindi mkoani Tanga, ambapo takribani watu watano waliuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika mapigano ya wakulima na wafugaji. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki ameliambia shirika la habari la Xinhua siku ya Ijumaa kuwa takribani mifugo 300,000 ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda wamekufa kutokana na ukame ulioikumba Tanzania katika kipindi cha miezi 5 iliyopita. Waziri Ndaki amesema tathmini iliyofanywa na wataalamu wa wizara hiyo mwezi uliopita wamebaini mifugo mingi imekufa kati ya kipindi cha mwezi Septemba 2021 na Januari 2022 kwa kukosa maji na malisho. Kwa mujibu wa Waziri Ndaki, mikoa ambayo iliathirika sana na ukame ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Morogoro na Tanga. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imesema inashirikiana na Wizara ya Maji kuchimba visima katika maeneo yaliyochaguliwa kwa ajili ya maji ya mifugo. Taasisi inayojihusisha na utetezi wa uhuru wa kutoa maoni na uhuru wa vyombo vya habari MISA Tanzania imeripoti kuwa waandishi wa habari sita waliwekwa kizuizini kwa zaidi ya masaa 3 na kuhojiwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro NCA. Waandishi hao ni Amina Ngahewa wa Mwananchi, Alan Isaac wa Nipashe, Profit Manga wa Wasafi Media, Apollo Benjamin wa Daily News, Janet Mushi wa Mwananchi na Julius Sagati wa Star TV, ambao wote kwa pamoja waliwekwa kizuizini pamoja na kwamba walionyesha vitambulisho vyao kama wanahabari. Waandishi hao walikuwa wanaripoti mkutano wa wanakijiji wanaoishi katika hifadhi hiyo, ambapo hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mivutano baina ya wanakijiji wanaoishi katika hifadhi hiyo na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wananchi hao kuwa imekuwa ikiendesha njama za kuondoa katika maeneo yao. Mamlaka ya Ngorongoro ilikiri kuwashikilia waandishi wa habari hao kwa madai kwamba hawakufuata taratibu. Katika taarifa yake, shirika la MISA Tanzania limezitaka mamlaka za Tanzania na wadau wengine kutowazuia wanahabari kufanya kazi zao, lakini pia limewataka wanahabari nao kufuata taratibu za kazi zao. Aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema Godbless Lema pamoja na wanaharakati wengine wakiwemo Maria Sarungi na Liberatus Mwang'ombe ambaye ni mwanachama wa Chadema wamezindua kampeni ya mtandaoni ikilenga kukusanya dola za Kimarekani 100,000 ili kuwasaidia wanasheria waliojitolea kumtetea mwenyekiti wa Chadema na wenzake watatu wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi. Mbowe na wenzake watatu Khalfani Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya walifikishwa mahakamani Julai 26 mwaka jana na kusomewa mashtaka ya uhujumu uchumi na ugaidi. Timu ya mawakili wanaomtetea Mbowe inaundwa na Peter Kibatala, John Malia, Nashon Nkungu, Khadija Aron, Evaristi Kisanga, Michael Ujina, Jeremia Mtobesya, Maria Mushi, Sisti Aloisi, Poki Sabo, Alexi Masaba, Selemani Matauka, Idi Msawanga na Faraji Mangula. Waendeshaji wa harambee hiyo wamesema mawakili hao wamejitoa kwa ajili ya kusimamia haki na kuacha kazi zao binafsi ambazo zingewaingizia kipato.
Tangu kampeni hiyo ianzishwe siku chache zilizopita, tayari zaidi ya dola 7,000 za Kimarekani zimekusanywa. Hii ni The Chanzo Morning Briefing na mimi ni Rauset Swedi.